الحمد لله، الحمد لله الذي يمن على عباده بمواسم الخير أفراحا ويدفع عنهم بلطفه أسباب الردى شرورا وأتراحا. أحمده سبحانه حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، واشهد أن محمدا عبده ورسوله رافع لواء الدين دعوة وإصلاحا، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. أيها الناس، أكثروا من ذكر الله في هذه الأيام، فإنها أيام أكل وشرب وذكر لله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون عباد الله، tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ambaye kwa mapenzi yake juu yetu na huruma zake juu yetu ametujalia miongoni mwa wale ambao wameudiriki msimu wa masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ilikuwa ni kipindi cha kheri cha kukithirisha kufanya mambo ya kheri, taqarruban ila Allah Azza wa Jalla, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Leo ikiwa ni siku ya Idi, bado ni mwendelezo wa siku za kheri ambazo ndani yake kuna ibada nyingi tunazotakiwa kuzifanya kwa lengo lile lile la kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Ayuha nasu ibadallah, katika mambo ambayo leo tunaanza nayo siku yetu ni pamoja na ibada ya salat al-Eid ambayo tumeimaliza muda si mrefu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahimiza Waislamu kuitilia umuhimu swala hii ya Eid na kuhudhuria kwa wingi, hata wale ambao wana dharura za kisheria ambazo zinawazuia kuswali. Allah Azza wa Jalla amewawekea utaratibu huo, lakini sheria ikawataka wahudhurie katika viwanja vya Eid ili washuhudie da'wa na dua ambayo itaombwa na nasaha ambazo zitatolewa, hata kama kwa dharura zao hawaruhusiwi kuswali. Anapokea Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha qalat: amarna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nukhrijahunna yawm al-fitr wal-adha al-awatiq wal-huyyad wa dhawati al-khudur. Anasema Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha, tumeamrishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zinapofika siku za Eid tuwatoe katika majumba ili wakashuhudie kwenye viwanja vya salatul Eid wanawake ambao ni wasichana, wanawake ambao ni wali, na hata wale ambao wako kwenye ada zao za mwezi. Qala alayhi salatu wassalam, fa amma al-huyyad fayatazilna as-salah wa yashhadna da'wata al-muslimin. Ama wanawake ambao wako kwenye ada ya mwezi, wao wataacha kuswali, lakini watahudhuria dua itakayoombwa na Waislamu na nasaha zitakazotolewa kwenye viwanja vya Eid. Qalat ya Rasul Allah, ihdana la yakunu laha jilbabun. Ummu Atiya akasema, ewe Mtume wa Allah, Inatokea mara nyingine imefika siku ya salatul Eid, lakini mmoja wetu katika wanawake hana jilbabu la kumstiri mwili wake. Faqala alayhi salatu wassalam, litulbisha ukhtuha min jilbabiha, ikiwezekana hata dada yake amwazime jilbabu yake ili ahudhurie katika viwanja vya salatul Eid. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo tunajifunza kwenye mikusanyiko kama hii ni kujifunza kuzitakasa na kuzisafisha nyoyo zetu. Hakika mavazi yetu yamependeza, hakika muonekano wetu umependeza, lakini lahama wal aula salamatul qalbi, lakini cha aula zaidi na kilicho muhimu ni kuzitakasa nyoyo zetu zikawa nyoyo safi zinazopendeza na kumeremeta, kushinda kupendeza na kumeremeta kwa mavazi yetu na nyuso zetu. Hakika Muislamu aliye na amani na aliyekamilika katika Uislamu wake ni yule ambaye atausafisha moyo wake hata kama mavazi yake yatakuwa machafu. Na hakika amepoteza nafasi yule ambaye moyo wake umejaa uchafu akatosheka na usafi wa muonekano wake na mavazi yake. Anapokea Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhuma, qila li Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, man afdalun nas? Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema aliulizwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, e Mtume wa Allah, ni nani aliyembora katika watu? Faqala alayhi salatu wassalam, kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Bwana Mtume akasema aliye bora katika watu ni yule ambaye anaitwa mahmumul qalb, mwenye ulimi wa ukweli, anayezungumza ukweli. Masahaba akamwambia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, saduqul lisan, msema kweli tunamjua ni nani. Fama mahmumul qalb, huyu ambaye anaitwa mahmumul qalbi ni mtu gani? Faqala alayhi salatu wassalam, at-taqiyyu an-naqiyyu la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Mahmumul qalbi ni mtu ambaye mcha Mungu, mwenye moyo safi, si mtenda madhambi, hana roho mbaya, hana kifundo, hana husda juu ya Waislamu wenzake. Hakika usafi wa nguo zetu uwe ni funzo katika kuzisafisha nyoyo zetu. Tupendane, tuhurumiane, tujaliane kama ambavyo tumekutana pamoja, tumekusanywa na bendera la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kadhalika nyoyo zetu ziwe ni kitu kimoja. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufunza kwamba ibada ya sala ni miongoni mwa ibada ambazo zinafanya nyoyo za Waislamu kuwa kitu kimoja. Wakati anawanyoosha Waislamu katika safu kabla ya kuanza swala, alikuwa anawaambia istau wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, simameni sawa sawa wala msiachane na kutofautiana katika kusimama. Hakika mkitofautiana dhahiri, nyoyo zenu vile vile zitatofautiana. Tunataraji kwa huu mjumuiko na kwa huu umoja vile vile haya yataakisi umoja wa nyoyo zetu, mapenzi baina yetu katika nyoyo zetu. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika ibada kubwa kadhalika zinazofanywa siku ya leo ni ibada ya kuchinja, taqarruban ila Allah azza wa jalla, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Yule ambaye Allah amempa fursa na amempa uwezo wa kuweza kuchinja, hakika aitekeleze sunna hii, kama ambavyo tunasimuliwa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameishi katika mji wa Madina miaka 10, na miaka yote hakuna mwaka ambao aliwahi kuacha kuchinja. Ni sunna iliyokokotezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno, lakini kadhalika kwa matendo. Tukiwa tunachinja tutambue kwamba kadhalika tunaienzi sunna ya baba wa tauhid Khalilur Rahman Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atammu taslim. Fadhahu taqabbal Allahu dhahayakum, chinjeni, Allah azza wa jalla avikubali vichinjwa vyenu, lakini zitakaseni nia zenu wakati mnachinja, msichinje isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Allah azza wa jalla anasema, hakika wakati mnapochinja damu zinazomwagika na nyama mnazozikusanya hazifiki kwa Allah azza wa jalla, wala Allah hazihitaji, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Allah anachotaka kwenu wakati mnachinja ni uchamungu, kwa maana mzitakase nia zenu na mchinje kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na epukeni vichinjwa ambavyo vina aibu. Na hakika katika aibu ni zile aibu nne alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usichinje mnyama mgonjwa ambaye maradhi yake yako wazi. Usichinje mnyama aliyekonda ambaye anaonekana katika kukonda kwake. Usichinje mnyama kiguru ambaye ameathirika katika kutembea kwake. Usichinje kadhalika mnyama chongo ambaye ameathirika katika kuona kwake. Wakati mnachinja msisahau kusema bismillahi Allahu akbar. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika faida za vichinjwa na udhiya kwa ujumla ni moja kati ya sababu ambazo zinatakiwa ziwakusanye Waislamu, zitengeneze upendo baina ya Waislamu, wala si sababu za kuwafarikisha Waislamu na kuwapelekea kugombana, kama ambavyo tunaona baadhi ya matokeo au baadhi ya maeneo pale ambapo watapata neema ya nyama za udhiya, badala ya kuwa sababu ya kuwafanya kitu kimoja, inakuwa ni sababu ya kufarikiana, inakuwa ni sababu ya kugombana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahimiza wale wenye uwezo wa kuchinja, wanapochinja wasiwasahau ndugu zao katika iman, wasiwasahau majirani zao, wasiwasahau marafiki zao, hususan wale ambao uwezo wao ni uwezo mdogo. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wakati anatoa maelekezo nini kifanyike kwenye nyama ya udhiya, qala alayhi salatu wassalam, kulu wa at'imu wa tasaddaqu wadakhiru, nyinyi mliochinja kuleni, lakini pia walisheni wengine mkiwa na uwezo wa kuweka akiba yekeni, lakini pia msisahau fungu la sadaka. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khitaman, kwa kumalizia, hakika katika yale aliyoyapendekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye viwanja vya musalla ni pamoja na kumwomba Allah azza wa jalla. Allah pekee tunamuomba atuondolee mabalaa yaliyodhihiri na yaliyofichika. Allah pekee tunamuomba atuondolee maradhi yanayotusumbua miongoni mwetu. Ewe Allah, waponye wagonjwa miongoni mwetu. Ewe Allah, waondoshee maradhi wale wanaosumbuliwa na maradhi miongoni mwetu. Ya Allah, ifanye Qur'ani kuwa ni pambo la nyoyo zetu. Ya Allah, tufanyie sahali katika mambo yetu. Ya Allah, idumishe amani katika nchi yetu. Ya Allah, tupe thabati katika kuyafanya kheri ambayo ni sababu ya wewe kutupenda sisi waja wako madhaifu. Ya Allah, hatuna hila, hatuna namna, hatuwezi kwenda wala hatuwezi kusonga isipokuwa pale unapotuelekeza na kutupa taufiki. Ya Allah, usiziache nafsi zetu zikawa ndio viongozi wetu, hakika zitatupoteza. Ya Allah, tuongoze katika njia ya kheri, tuongoze katika njia ya haki na utupe thabati. Ya Allah, wale ambao umewajalia kuitekeleza ibada ya hija mwaka huu, tunakuomba uipokee hija yao, uwasamehe madhambi yao, uwarudishe katika miji yao salama salmini. Ya Allah, warudishe wakiwa ni kama vile ndio kwanza wamezaliwa na wazazi wao. Ya Allah, ewe muumba mbingu na ardhi, muweza wa kila kitu, ya Allah, ewe unayetoa jua mashariki, unayelizamisha magharibi, uliyeumba mbingu saba pasi na nguzo, uliyeumba ardhi saba na vilivyomo baina yake, sisi ni waja wako madhaifu. Ya Allah, hakika bila wewe hatuna namna, hatuna hila. Tunakuomba kwa unyenyekevu uturuzuku mwisho mwema, utukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jannatika jannatin na'im. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيدكم سعيد، تقبل الله منا ومنكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.